Akitaka hapa tuwekeane hela tunaweka.
Kujiamini na Libasege Anse Toura. Unaachaje kujiamini?
Utabiri unaenda mechi 2-1, Simba anashinda 2-1.
Mi lazima tuwafunge hata goli 3 wa Simba, maana tumezoea kuwafunga kila muda.
Bwana, kuelekea mchezo wa tarehe 1 Yanga dhidi ya Simba pale visiwani Zanzibar. Sasa iaamediatz tumekuja kuongea na mashabiki tujue wao wamejiandaa vipi. Unajua mashabiki pia nao wana maandalizi yao. Wao wamejiandaa vipi kuelekea mchezo huu wa Yanga dhidi ya Simba. Mashabiki wa Simba ikumbukwe wana huzuni kwa sababu wamefungwa mara 6 mfululizo dhidi ya Yanga, lakini Yanga wao wanajiamini, wapo kifua mbele. Tumekuja kuongea nao hapa, lakini pia tujue wao wana matumaini gani kuhusiana na vikosi vyao. Ikumbukwe Simba kuna maingizo mapya, lakini Yanga pia kuna maingizo mapya. Wana imani gani kuhusiana na vikosi vyao? Mimi naitwa Abdul Yusuf Abdul, twende tukazungumze nao hao mashabiki. Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani mgosi?
Yeah.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi wa Young African.
Shabiki wa Young Africans, mmewafunga Simba mara 6 mfululizo. Kuelekea mchezo wa tarehe 1 unajiamini vipi na maandalizi yako kama shabiki wa Yanga yapo vipi?
Kwanza katika timu ambayo sio ya kufikiria kwanza ni Simba.
Kwa nini?
Ingekuwa labda timu nyingine labda Singida Black Star kidogo nani, lakini kwa Simba, Simba sio ya kufikiria sababu Simba tumeshapiga sio mara 6 mara 7. Kwa sababu kuna ile moja wao wenyewe pia walijua lazima wapigwe wakaingia mitini.
Lakini si mchezo ulirudiwa, hawakucheza lakini wakaja kucheza tena.
Hapana, kuna ile mechi ya Black Star ile ambayo Simba alipigwa goli 3 ambayo ni FA. Sasa ile pale ilikuwa pale Simba akishinda anakutana na Yanga. Wakaingia mitini.
Wakaona wakimbie.
Sasa kwa sisi wana Yanga tunahesabu kwamba na ile pia ni kipigo.
Kwa nini hesabu kipigo wakati Simba hawakucheza?
Tumeshawazoea.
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 Kuelekea tarehe 1 wewe kama shabiki wa Yanga, maandalizi yako yapo vipi kisaikolojia?
Maandalizi yangu mimi ni makubwa. Kwanza ukitaka kujua maandalizi ya Yanga ni makubwa, kwanza waangalie wana Simba wao wenyewe. Wanakimbia kuhojiwa. Sawa, kwa sababu kwanza hawa ni washabiki. Sawa, lakini ile kitimu kabisa yani rasmi kwamba ni wanachama, uwezo huo hawana. Umeshaelewa? Lakini unapozungumzia mfano kama mimi hapa, mimi pia ni shabiki na vile vile ni mwanachama. Sawa, na ndio maana ninapoona masuala ya Yanga lazima kidogo niwe na hapa kipaumbele.
Bwana, kuelekea tarehe 1 sasa, Yanga mnaenda kucheza, lakini kuna maingizo mapya kuanzia kwenye eneo la kiungo kama Damaro. Wewe kama shabiki wa Yanga unakiamini vipi kikosi chako?
Ile pale tunaita toppers. Yaani Damaro kwenye ile mechi ambayo ni korofi aina yoyote lazima aanze. Alafu mechi ambayo na kuwakimbiza watu tuna mtu anaitwa Duke Abuya. Umeshaelewa eh? Kwa hiyo wale viungo ni viungo ambao wako wawili, lakini viungo ambao ni tofauti kidogo. Yaani kila mmoja ana ladha yake na ana kazi maalum. Ukimwona pale Damaro, jua hiyo mechi ni ya kukaba sana. Ukimwona Duke, jua hiyo mechi ni soft.
Kwa maana hiyo mechi ya Simba mnaingia vipi?
Ni kama kawaida, wala sio ya kufikiria sana, kwa sababu Simba kwanza sisi tunawaheshimu kwanza, ni wenzetu. Sisi tumeanzishwa sisi wakafuata wao mwaka wengine wa pili. Lakini ukiangalia Simba sisi hatupishani nao sana. Ila kilichoko ni kwamba sisi tunawaheshimu kwa kwamba ni klabu kubwa, wamechukua ubingwa mara 20 na. Umeshaelewa eh? Kwamba na Simba wanapokuwa wanacheza kuna zile gepo ambazo wanaacha, zile gepo ambazo wanaacha. Hata ukiangalia kwenye mechi ya Dodoma Jiji juzi wanahangaika sana, lakini kuna zile gepo ambazo wanaacha. Hasa zile ukutana na timu kama Young African ni hatari sana.
Bwana, tarehe 1 inafika, lakini kuna tetesi kwamba Yanga mmejiandaa kumfunga Simba mara 10 mfululizo. Hizo ni za kweli? Na wewe kama shabiki wa Yanga?
Simba asipoangalia atafunga mara nyingi sana, kwa sababu yaani ukiangalia timu haichezi kwenye mfumo. Ukiangalia timu yaani kwanza hawaheshimu timu kubwa. Umeshaelewa eh? Kwa sababu Simba itakuwa kwanza jambo la msingi hawaheshimu Yanga. Sawa, lakini wao wanaingia wanapishana. Umeshaelewa, bila kujua kwamba Yanga ni timu kubwa. Kipindi ambacho Simba anaisumbua Yanga, anachukua bingwa mara 4. Ilikuwa Yanga afungwe na Simba sana kwa sababu alikuwa anaiheshimu Simba. Umeshaelewa eh? Lakini sasa kitu ambacho kinawakosti Simba ni kutokuheshimu Yanga. Na hata hii mechi pia kesho kutwa, jinsi ambavyo washabiki wake wanavyoongea ongea, pia timu yao pia inaongea ongea hivyo hivyo. Alafu kuna yule msemaji wao ambaye ndo Domozege yule anaongea ongea sana. Umeshaelewa? Mechi ya tarehe 1 goli haziwezi kuwa, nikipiga maximum sio chini ya 5.
Sio chini ya 5.
Sio chini ya 5.
Kinachofanya mjiamini ni kwa sababu ya mechi ya JKT Tanzania kushinda goli 5 au ni kwa sababu mmeshazoea kumfunga Simba?
Hapana, sio hata kuzoea, ni timu, unajua Yanga ni timu kubwa. Na Simba hiyo wanalielewa, ila sema wanajitoa ufahamu. Umeshaelewa eh? Lakini Yanga timu kubwa sana.
Bwana, Unaweza ukanitajia kikosi chako ambacho unaona kabisa mwalimu anaenda kuingia nacho?
Timu kubwa. Tukiachana na beki ambayo imeshazoeleka, tunaanzia hapa mstari wa kati. Ukiangalia mstari wa kati pale
Beki kwamba tumezizoea.
Tumeshazizoea.
Kwamba kuna Ibra Bacca, Shabalala, Mwamnyeto, Jobu, au sivyo? Au unaweza ukaacha Mwamnyeto ukamchukua Ibra Bacca. Umeshaelewa? Imeshazoeleka. Lakini kama ukija kwenye namba 2 ya Yanga hapa, kuna mabeki wawili ambao kuna Yao Kouassi na kuna Israel Mwenda. Kwa hiyo Simba kilegea legea sasa, tukiona wamelegea legea tunamuingiza Yao Kouassi.
Ili akaponye kwa Simba.
Umeshaelewa? Kwa sababu yule Yao Kouassi ni mtu ambaye anaingia kwenye box moja kwa moja. Umeshaelewa? Hiyo haitoshi. Kuna mtu ambaye anapiga namba 7 cha kwanza, anapiga namba 9 cha pili, anapiga 11. Huyo anaitwa Buba Jameli. Yule jamaa ni wa mwendo kasi. Ukitaka kujua kama huyo jamaa ni mchezaji ambaye katika nchi hii ni tofauti. Cha kwanza yule jamaa anaondoka, ana mwendo. Umeshaelewa? Alafu anaachia. Akishaachia anasogea pembeni kidogo. Anafanyaje? Anatafuta chumba. Anaipokea. Anaingia kwenye box.
Lakini hapo hapo nimesikia kwamba ni Ecua aliyechangamka.
Akosi goli. Anazungumza nani?
Mashabiki baadhi.
Ecua nafikiri mpaka anakuja kupata goli ilikuwa ni mechi nafikiri sio ya 5. Huyu jamaa mechi ya kwanza ana goli 2. Sasa wanaongea hivyo, sina nipi vichekesho.
Tuendelee na kikosi.
Sawa. Unakuja sasa huyu Buba huyu hapa namba 6. Unaweza muweka Damaro, unaweza ukamteremsha Duke. Umeshaelewa? Kwenye namba 8 hapa unaweza ukamweka Max Nzengeli au ukamweka nani? Mudathir Yahya. Ukija kwenye namba 7 pia kuna shughuli vile vile. Kwa sababu Buba pia unaweza ukamkopea namba 7 au unaweza ukamtoa ukamweka Okelo. Au Okelo pia unaweza ukamtoa ukamtafutia nafasi nyingine. Umeshaelewa? Ukija kwenye namba 9 hapa kuna shughuli. Kuna mtu anapiga vichwa vya hatari.
Nani huyo?
Umeshaelewa? Huyu anaitwa wanamfahamu.
Huwezi kumtaja.
Hapana. Yaani huyu kwanza tunamweka akiba. Huyu jamaa ukipesi kidogo tu imejaa.
Unamficha.
Umeshaelewa? Alafu kama ukijua tena kuna mtu ambaye ni Prince Dube, mtoto wa mfalme.
Tumelelo.
Huwezi ukamhesabu kama ni mfungaji, ukimwangalia kama mshambuliaji, lakini yule jamaa ni hatari mbaya kabisa yani. Sawa, sasa unapozungumzia Simba, unazungumzia kwenye ushambuliaji. Huyu mchezaji wao mpya sio anamuita nani huyu? Mimi wala sipendi hata kumjua sababu wala sijaona mpira wake. Umeshaelewa? Lakini bila kujiuliza kwamba je, kwenye defense yao wao wataweza kuwazuia hao washambuliaji wa Yanga?
Wana kina Lushain lakini.
Rushine kwao wao wanaona mchezaji bora. Lakini ukiangalia wachezaji ambao wamewaacha Yanga, ambao wamewaacha, yule Rushine hafikii hata robo. Umeshaelewa eh? Ukiangalia mtu kama Ecua yeye namba 7 amekwenda klabu ambayo ni kubwa. Lakini kwa pale Yanga hana nafasi. Sasa lazima ujue kwamba wachezaji waliokuwepo Yanga ni wa level gani? Ni wakubwa sana.
Bwana, umetaja kikosi chote lakini umemwacha Pacome kwamba kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Simba atakosekanika.
Hapana, hawezi kukosekana kwa sababu Yanga nimeshakueleza kwamba ni timu kubwa. Kwamba huyu Buba ambaye tulikuwa tunamzungumza kwanza kwa Max Nzengeli kule namba 7 anaweza akapiga, au kule namba 7 anaweza akakaa Okelo, na yeye vile vile pia anapiga hiyo namba 7. Na namba 11 pia huyu Buba unaweza muweka. Ukiamua kwa kwamba sasa hapa Pacome akae nje. Umeshaelewa? Kwa sasa lazima ujue kwamba Yanga ina wachezaji ambao ni wakubwa kiasi gani.
Bwana, Umenitajia kikosi lakini hamna uliniambia magoli 5 mnamfunga Simba.
Ina wachezaji wengi.
Una uhakika nayo?
Na hakika nayo.
Kabisa.
Mimi hata shabiki wa Simba akitaka hapa tuwekeane hela tunaweka.
Unaweza ukabeti hapa watu washika mashati.
Kuamkia kesho Jumamosi aje na hela yake hapa tunaweka. Sawa, atapiga goli nyingi sana.
Goli nyingi.
Lakini pale kwamba apigwe hamheshimu Yanga. Yanga ni timu kubwa.
Lazima aje.
Ukiangalia yule Mwarabu alipigiwa hesabu kwamba je, Yanga anahitaji goli ngapi? Kuna yule Belouizdad kwanza alipigwa 4, zilihitajika 3, akapigwa 4. Huyu ajuzi tena huyu.
Ulimhesabia goli 3.
Zimehitajika kwamba Yanga ashinde 2. Al Ahly naye ambutole jamaa kule 1 ili ziwe 3. Lakini sisi wenyewe tukamaliza shughuli, tukapiga 3. Sasa ije kwa sembuze Simba ndugu yangu.
Asante sana mzee Mgeta.
Simba wadogo sana.
Wadogo sana.
Wadogo sana.
Sawa, tuma salamu hata kwa mashabiki wa Yanga popote walipo.
Amina ndugu yangu ambaye ni mwana Simba kindakindaki, unajua japo na kwamba ushabiki wa mpira lakini ndugu hatuwezi kuacha. Na ndugu yangu anaitwa Mbwana, anakaa kijiji kimoja anaitwa Korogwe, sawa, wilaya Korogwe. Napenda kumpa salamu kwamba Jumapili angalie mpira vizuri sana. Ajiandae kwa kipigo.
Atulie.
Alafu na kaka yangu pia naye anaitwa Omari Ahmed Mgaza, yuko kijiji cha Matarawanda. Pia vile vile namtumia salamu, ni mwana Simba. Unajua sisi kwetu Yanga wanahesabika, inawezekana ikawa ni mimi lakini wote ni Simba. Sasa natumia salamu kwamba wajiandae Jumapili Watalala vibaya. Hiyo ile inaweza ikawa ndio daku yao.
Inaweza ikawa ndio daku yao.
Ndio daku yao hiyo.
Bwana, mashabiki wa Simba wanaambiwa kwamba Jumapili kuamkia Jumatatu bwana inaweza ikawa ndo daku ya iftari, kwa sababu itakuwa ni saa 2 usiku.
Sasa hiyo ndio daku.
Wanakuwa wameshafuturu.
Yaani baada ya hiyo mechi hatuli tena.
Kwa hiyo inaweza ikawa ndo daku.
Ndio daku hiyo.
Watu wanaweza kanuna.
Kabisa.
Bwana, mashabiki wa Simba wajiandae, inaweza ikawa ndo daku yao, lakini mashabiki wa Simba pia nao tumewasikia wakijiamini kweli kweli kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 1 dhidi ya watani wao wa jadi Yanga.
Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Alexi Matayo Laiza, jina maarufu ananiita Libasege.
Libasege, unaweza kuangalia kamera kidogo. Bwana, kuelekea mchezo wa tarehe 1 dhidi ya watani wenu Yanga, wamewafunga mara 6 mfululizo.
Ni kweli wamekuwa wakitufunga mara 6 mfululizo, lakini ukiangalia yenyewe vile tunacheza wanashinda, lakini mechi tunaichukua sisi, tunaimiliki sisi. Lakini kwa hiyo imekuwa ni moment kadhaa zikiamua mechi, lakini this round lazima tuchukue.
Bwana, mchezo uliopita Yanga pia waliwafunga kwenye ngao ya jamii na hivi sasa wanaenda na kukutana na nyie tena pale visiwani Zanzibar. Wewe kama shabiki wa Simba umejiandaa vipi kisaikolojia?
Kisaikolojia nimejiandaa vizuri kwa kuwa ninacho kikosi cha kuridhisha na kikosi ambacho kinaweza kutoa ushindani dhidi ya mpinzani wetu ya Young Africans.
Lakini mna maingizo mapya ambayo hawajazoeana, mashabiki wa Yanga wanasema hivyo.
Sisi tunaona, wao wanaona vile hawajazoeana, lakini sisi vile tunaona tumeshajipata kwa kuwa tumeitumia dirisha dogo vizuri na tunaona kama imeanza kulipa sasa.
Unaweza kutupa utabiri wa matokeo yako?
Kwa sasa kusema kutabiri ni mapema, lakini naona tunashinda.
Si unajiamini?
Najiamini ndio.
Tabiri matokeo.
Unaachaje kujiamini na Libasege, Anse Toura? Unaachaje kujiamini?
Au unaamini kwamba wanaweza kupa matokeo?
Kikosi tulicho nacho naamini kuwa kinaweza kikatupa matokeo muda wote.
Sasa kama unajiamini, tunaomba utabiri wa matokeo yako.
Tunashinda 2-0.
2-0.
Ndio.
Asante sana. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mnyama mnyama baba.
Mmefungwa mara nyingi sana na timu ya Dar es Salaam Young Africans mara 6 mfululizo. Mmejipanga vipi kuelekea mchezo huu nyie kama mashabiki?
Inatokea tu kwa sababu tayari timu ilikuwa haiko vizuri kipindi wanatufunga, ila kwa sasa hivi ule uteja tayari umeisha, na hata kama ni hiyo historia tulishaiweka kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi wasahau.
Wasahau kivipi na wakati mara 6 mfululizo ni kipigo kikubwa sana?
Yaliyopita sio ndele, tunaganga yajayo, tunaangalia timu tulionayo sasa hivi. Sasa hivi timu tulionayo, wachezaji waliopo hapo, hiyo tuna uhakika wa kuwafunga
Bwana, mmesajili wachezaji wapya, lakini hao wachezaji wapya wewe kama shabiki wa Simba una matumaini nao kwenye dabi ya Kariakoo?
sana tu. Ni wachezaji wazuri. Ukiangalia hapo katika mashambulizi hapo, mchezaji kuna Aura, kuna Ague, kuna Mpanzu. Nani anaweza kapita hapo uje utusumbue timu ya mtu mmoja tu ile pale?
Timu gani ya mtu mmoja hiyo?
Timu ile pale ni ya Pacome tu, maana ukiangalia kwa mwingine hapo hivi waliobaki hapo ni hoyehoye tu.
Tunasikia kwamba kuna dua mnamwombea ili asicheze mchezo wa tarehe 1.
Si hatutaki kuomba dua yoyote, wachezaji wote ambao wanajua ndio first 11 yao tunawataka waje, maana tuna uwezo wa kuwafunga sasa hivi.
Unaweza kunitajia first 11 yako ambayo unatarajia mwalimu akaingia nayo kwenye kikosi cha tarehe 1?
First 11 inajulikana iko vizuri sana, yani kwa wachezaji walioko sasa hivi uhakika yani.
Pale mbele mna mchezaji ambaye Soa anaweza akakosekanika. Wewe kama shabiki wa Simba unajisikiaje?
Mastreka wapo, so akikosekana mwalimu ana uhakika. Mwalimu ana uhakika, namwamini sana tu.
Mechi karibia tangia msimu umeanza mpaka sasa na magoli 4. Una matumaini gani na Selemani Mwalimu?
Inategemea na nafasi aliyokuwa anatengenezewa, ila kwa upande wa mwalimu bado tunamwamini, ni bonge ya striker, striker mzuri sana ambao yani anaweza akatupa matokeo yani.
Unaweza kutuambia utabiri wako kwenye mechi ya tarehe 1 dhidi ya Yanga, matokeo yanaenda kuwaje?
Utabiri unaenda mechi 2-1, Simba anashinda 2-1.
Lakini ikumbuke kwamba Yanga ndo mwenyeji na yeye amewaita Zanzibar na ametangulia kabisa.
Haijalishi kwa sababu hata mechi aliyotufunga ilikuwa ni si wenyeji, kwa hiyo ile pale haiangaliwi kwa hivyo.
Haiangalii kwa hiyo.
Haiangaliwi kwa hivyo, yani yoyote anafungwa.
Mimi ni mshabiki wa klabu ya Simba Sport Club.
Mmejipanga vipi kuelekea mchezo wa tarehe 1 dhidi ya watani wenu wa jadi Yanga, ikiwepo wamewafunga mara 6 mfululizo?
Tumejipanga vizuri pamoja kwa tumefanya usajili wa dirisha dogo, Tayari Simba imeonekana ina matumaini, hasa wachezaji ambao wamesajiliwa kipindi hiki cha awamu ya pili, dirisha dogo. Tuna imani kabisa safari hii hatakuwa wateja.
Lazima mrudishe.
Lazima turudishe na tufanye vizuri, kwa sababu wale vijana waliosajiliwa wana nia. Ukiona hata wana juhudi, wana nini, wanajitahidi sana, hata hasa katika mpangilio wao wanavyocheza pale mbele.
Bwana, wachezaji wapya, lakini unasema kwamba unaona kabisa wanajitahidi. Je, unaona inatosha wachezaji hao wapya kwa muda mfupi kuelewana na kwenda kucheza dhidi ya Yanga?
Mchezaji mzuri akiingia uwanjani anaonekana tu. Kwa sababu Yanga mimi najua atakwenda na matokeo kuwa Simba wanafungaga, yani Simba wanafungwa na Yanga. Lakini haya matokeo ndio watawashangaza, kwa sababu tayari tumedhamiria mwaka huu kushinda, sio tena kuwa wateja wa Yanga.
Bwana, umewafunga mara sita mfululizo, na kwa maana hiyo mara zote Yanga waliingia na matokeo kwamba wanawafunga. Leo hii iweje useme kwamba Yanga mtawafunga kwa sababu wao wanaingia na matokeo?
Kutokana na mpira wetu wa Kitanzania umekuwa una mambo mengi, changamoto ziko nyingi za marefa na watu wengine ambao sio waaminifu katika kusimamia nani hizi mechi zetu. Ndio maana unakuta kipindi kile tuko na yule kocha aliondoka akaenda Morocco, watufunga goli moja. Ukiangalia goli ni mtu alifanya faulo pale, lakini haikufanyika, refa akasema ni goli. Lakini kama marefa watakwenda fair, Simba lazima atashinda safari.
Tumeshawasikia waamuzi ambao wametangazwa, mwamuzi Nasoro Mwinchu, umeshamsikia?
Nimeshamsikia.
Unamwamini kuhusiana na kwenda kusimamia dabi ya Kariakoo?
Kama hataingiziwa chochote au hataingiziwa mambo ya basha basha, atakuwa yuko fair.
Matokeo yako kwenye mchezo huo wewe unatabiri vipi kama shabiki wa Simba?
Mimi natabiri ushindi 100% kabisa, kwa sababu naamini wachezaji wa Simba walioko pale mbele ni wachezaji wazuri, na nimefurahi sana kuwasajili kwa muda huu ambao tayari sisi tushapotea, lakini sasa tumerudi kwenye njia.
Lazima mshinde.
Lazima tushinde.
Asante sana.
Asante.
Naitwa Ali Bakari Omari, kwa jina maarufu naitwa Mrijo.
Mrejo, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa timu ya Yanga.
Bwana, Simba mmemfunga mara sita mfululizo na tarehe 1 mnaenda mnakutana naye tena. Wewe kama shabiki umejipanga vipi kisaikolojia?
Mimi kama shabiki mimi naona Simba, yani Simba lazima tutawafunga tu.
Wao wamesema kwamba hamwezi kutoboa kwenye hiyo mechi.
Hapana, wanajidanganya. Kwa sababu sisi tumezoea kila saa lazima tuwafunge, tukutana nao yani wale lazima tuwafunge.
Lakini uwanja ambao mnaenda kucheza ni uwanja wa Zanzibar ambao kwa muda mrefu kidogo hatujaona Simba na Yanga zikicheza hapo. Lakini
Sisi mahali yoyote wale tukutana nao wale lazima tuwafunge. Hata tungechezea hata uwanja hata Singida lazima tuwafunge.
matokeo yako unatabiri vipi mchezo huo wa Simba na Yanga?
Mimi lazima tuwafunge hata goli 3 wa Simba, maana tumezoea kuwafunga kila muda.
Bwana, tumewasikia mashabiki wa timu zote mbili, Simba pamoja na Yanga, wao wakieleza namna ambavyo wao binafsi wamefanya maandalizi kuelekea mchezo huu wa Kariakoo tarehe 1 Machi. Lakini mashabiki wa Yanga wao wamejinasibu kwamba wataendelea kufanya kile ambacho wamezidi kufanya wakati wote dhidi ya Simba. Lakini mashabiki wa Simba wao wamejinasibu kwamba awamu hii lazima wakaondoe ule uteja dhidi ya watani wao wa jadi, mechi ambayo itapigwa tarehe 1 Machi pale visiwani Zanzibar. Bwana, mimi naitwa Abdul Yusuf Abdul na hii ni iaamediatz. Nyuma ya kamera like kwamba kila kitu kinakuwa poa. Hapa ni Disius.